Gani mtazamaji wa Matukio Daima popote ulipo, tuna kila sababu ya kualika katika kipindi hiki cha mjadala magazetini asubuhi ya leo. Mimi jina langu naitwa Francis Godwin, lakini naye na mwenzangu hapa
Naitwa Mario Soko.
na magazeti ambayo tumebahatika kuweza kuwa nayo ambayo amefikia mezani kwetu asubuhi ya leo ni pamoja na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lakini tunalo gazeti la michezo, gazeti la Msimbazi, na mimi mkononi mwangu pia nao gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, pamoja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Lakini hapa nina gazeti la Uhuru ukweli daima, pia na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini vile vile na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, na mwisho nina gazeti la Champion.
Na tukianza na gazeti la Nipashe, habari zilizopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni pamoja na PM amwagiza Ndalichako madai ya unyanyasaji wa kijinsia vyuoni. Habari nyingine katika gazeti la Nipashe iliyopewa ukurasa wa mbele ni hii ambayo inasema Msigwa ataja mambo matatu ya urais, anasema ikiwa Chadema itampa baraka za kugombea hapo Oktoba. Lakini kibano halmashauri milioni 37 kudurufu nyaraka. Habari nyingine ni Zitto Lipumba watoa bajeti mbadala ya serikali. Na habari nyingine Lasi Iringa avitaka vyuo vya maendeleo ya jamii kuweza kuwa na mipango endelevu.
Katika gazeti langu la Uhuru ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele inasema kivumbi urais CCM chaanza rasmi leo. Na habari nyingine inasema CCM kuwafyeka makada wenye tamaa ya uongozi. Lakini pia kuna habari inayosema kanda ya ziwa kicheko, New Victoria ikijaribiwa. Na habari nyingine hapa chini inakwambia katika gazeti letu la Uhuru kwamba Majaliwa awasha moto unyanyasaji kingono wanafunzi.
Naam, lakini gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari ambazo zimepewa kipaumbele kwa siku ya leo ni pamoja na mchuano urais Chadema, Nyalandu Msigwa ndani, wajitosa kuvaana na Lissu kuwania kusimamishwa na chama, watangaza vipaumbele pindi wakipata ridhaa ya wananchi hapo Oktoba. Habari nyingine ni Kigwangalla amwaga pikipiki baiskeli vijana wa Mpinga. Habari nyingine ni hii ambayo inasema Lipumba aichambua bajeti ya serikali. Lakini habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Majira ni hii ambayo inasema Waziri Biteko, wachimbaji wadogo acheni kukaidi maelekezo. Na habari nyingine ni hii ambayo inasema NEMC yaridhishwa na utunzaji wa mazingira bandari Karema. Na nyingine habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele gazeti la Majira ni mashauri 28 ya uhujumu uchumi yafunguliwa huko Simiyu. Na hapa mbele kabisa kuna habari picha ambayo inamuonyesha makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi kulia akimsikiliza afisa mkuu wa wateja binafsi wa biashara za benki ya NMB Philbert Mponzi wakati wa makabidhiano ya mabati 216 na mbao 333 vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya shule tatu za awali katika jimbo la Kikwajuni mjini wilaya ya Mjini mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar yaliyotolewa na benki ya NMB. Hii ni picha ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira.
Na katika gazeti langu la Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele inasema Tanzania yang'ara kwa amani duniani. Lakini kuna habari nyingine inayosema Msigwa rasmi urais Chadema. Habari nyingine pia inasema wabunge kuipigia kura bajeti ya Zanzibar kusomwa leo. Kuna habari nyingine pia hapa chini ikisema Majaliwa agiza shule ziwe na vifaa vya kuzimia moto. Lakini pia hapa mbele kuna habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Job Ndugai pamoja na waheshimiwa wengine. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukaiona hapa. Anasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Spika Job Ndugai wakiweka jiwe la msingi katika shule ya sekondari ya wasichana ya Bunge iliyojengwa na wabunge na kukabidhiwa na serikali jana. Kulia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo, na wa pili kulia naibu Spika Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson, kushoto ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako, na wa pili kushoto ni mbunge wa Urambo na mwenyekiti wa Umoja wa Bunge Wanawake Margaret Sitta.
Naam, lakini pia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatatu hii ya Juni 16, habari iliyopewa kipaumbele hii inayosema safari ya urais Zanzibar kuanza leo, makada CCM kupigana vikumbo, uchukuaji wa fomu, JPM asubiriwa kukamilisha awamu ya pili. Lakini habari nyingine ni inasema bunge la ikabidhi serikali shule ya wasichana. Na habari nyingine katika gazeti la Mtanzania siku ya leo ni inasema Waziri Ummy, hakuna ushahidi wa korona kuenezwa kwa njia ya damu. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu ni hii ambayo inasema CDTI kusaidia wanakijiji kutengeneza vitakasa mikono, na hawa ni chuo cha maendeleo ya jamii CDTI pale Lungemba wilayani Mufindi, ambao wao wameweza kuwasaidia wanafunzi wanakijiji kwamba wanakijiji sasa wanaanza kutengeneza vitakasa mikono. Hii ni habari ambayo tumeiona kwenye gazeti la gazeti la Nipashe na gazeti hili la Mtanzania ni kutoka Mufindi hapo kwamba wanakijiji wenyewe kwamba baada ya kuanza kununua vile vitakasa mikono, kwa maana madumu yale ya kunawia, kwamba wao wametengeneza vitakasa mikono vya kisasa ambapo utalazimika kunawa pasipo kushika koki wala kugusa sabuni. Yaani unakanyaga tu koki unanawa. Na hii sasa vitakasa mkono hapa vya CDTI kwamba wao wanavigawa kwenye vilabu vya pombe.
Okay.
Sasa sijui kwamba kwenye vilabu vya pombe barakoa inakuwaje?
Na ni changamoto kwa sababu unapogawa kwenye vilabu vya pombe sio wote watakuwa na akili timamu wakishatoka pale ama wakishaingia, lakini sasa anyway wao wanataka kufanya jambo kwa ajili ya kunusuru afya za Watanzania, lakini ni jukumu letu sisi tunaohudhuria maeneo hayo kuweza kutumia vitakasa mikono hivyo.
Vitakasa mikono, kwamba vitakasa mikono ni maji, kwamba mtu ananawa, lakini anasema kwamba hajatokea mtu kuweza kubuni barakoa za kwenye vilabu vya pombe na baa, sababu wanakuambia kwamba mkae mita moja na mvae barakoa. Sasa napata shida kwamba kwenye vilabu vya pombe
Na utambue kwamba maeneo ya pombe ndio maeneo ambayo pia yanajenga undugu. Sasa mkikaa umbali wa mita 1 ina maana undugu unakufa pale. Sasa ni changamoto kidogo, kwa sababu sehemu zingine wanapenda kupokezana, akinywa akimpa mwenzake ndio undugu unaendelea. Sasa mkikaa mbali, na maana kila mmoja ajitegemee, hiyo ni changamoto kidogo.
Na hapo ndipo siku moja nani mkuu wa wilaya ya Iringa Bwana Richard Kasesela kwamba aliwataka wamiliki wa mabaa kuhakikisha kwamba wanahakikisha wateja wao wanakaa kwa kuachiana nafasi. Sasa ile kuachiana nafasi, wewe umeenda na mama watoto ama umeenda na kiburudisho chako kwamba mnaachiana nafasi, atajulikana yule wa nani. Sasa kwenye kula pale labda umeenda labda Savana, umejiagizia labda kitimoto, sasa mkiachiana nafasi mnakulaje?
Hiyo ni changamoto Godwin, hiyo ni changamoto sana.
Lakini bado lakini tunachoshukuru kwamba katika nchi yetu ya Tanzania kwamba kasi ya maambukizi ya virusi vya korona ipo chini ukilinganisha na nchi nyingine, na rais wetu pia tunamshukuru sana kwamba sisi hatukwenda karantini.
Kwa kifupi tuseme ni kama imekwisha kabisa, kwa sababu tangu vyuo vimefunguliwa pamoja na kidato cha sita mpaka sasa hatujasikia malalamiko yoyote kutokana na changamoto za corona kwenye hivyo vyuo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba inakwisha kabisa, na hivyo Watanzania tunaendelea na maisha yetu. Basi mkononi ninalo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, na habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema Spika Job Ndugai anyukwa kila kona, alaumiwa kwa kushabikia kuongeza ukomo wa rais. Lakini vile vile kuna habari inayosema Mchungaji Msigwa ataja vipaumbele vitatu akiwa rais. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema vyuo vikuu Chadema waikumbusha Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ha? Kuna habari nyingine hapa inasema sakata la Mbowe la watesa CCM, Wahaha kuzima ukweli, Halima Mdee amgomea Spika Ndugai, polisi la wamani. Kuna habari nyingine hapa chini inasema Membe aeleza msimamo wake,
Anasema Job Ndugai
anyukwa kila kona, anyukwa kila kona, alaumiwa kwa kushabikia kuongeza ukomo wa urais.
anyukwa kila kona. Sasa kwani si mtazamo wake ule?
Mpaka
Kama yeye ameona kwamba labda Rais Magufuli kwamba amefanya vizuri, anataka uwe mjadala wa rais kuweza kuongezwa muda, si matakwa yake?
Lakini pia hatujafahamu ananyukwa na nani. Nafikiri mpenzi mtazamaji akifungua ukurasa wa 4 atapata hii habari kwa undani zaidi, ananyukwa na nani na kwa sababu gani, japo sababu imetajwa, lakini namna gani ananyukwa.
Na anasema kila kona, Na nyinyi hapa mnamnyuka.
Kila kona. Unaposema kila kona yamkini ni kwa uwakilishi. Mimi sijamnyuka, lakini yamkini wenzangu, majirani zangu wamemnyuka, siwezi kujua.
Wewe unaona poa tu yani kwamba nani nini, yani kwamba wewe unazungumzaje swala la ukomo wa urais?
Swala la ukomo wa urais ninachofahamu mpaka sasa ni kwa mujibu wa katiba kwamba anakwenda awamu ya kwanza kwa kipindi cha miaka 5, lakini baada ya hapo akipewa tena ridhaa na chama chake anapeperusha bendera tena kwa miaka 5 mingine. Ikishaisha miaka 10 anastahili kukaa pembeni na kupisha kiongozi mwingine aende uweze kupeperusha bendera. Lakini kwa sasa sijajua wanachotaka kukifanya ni kitu gani. Hebu tusikilizie tuone hatima ya jambo hili itakuwaje. Lakini mpaka sasa katiba haijageuzwa wala haijabadilishwa, kwa hiyo bado tuendelee kuheshimu katiba mpaka pale tutakapopewa taarifa nyingine juu ya hilo.
Na mtazamaji, kwa magazeti ambayo ya habari za kijamii tunakwenda kuhitimisha, lakini pia tunayo magazeti yaliyoandika habari za michezo, na mimi mkononi mwangu nao gazeti la Msimbazi ambayo gazeti linamilikiwa na Simba bila shaka. Habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Msimbazi ni ambayo inasema Mo Dewji amkabidhi Morrison mkataba Simba. Na sasa huyu Morrison si wa Yanga?
Sawa.
Sasa nani atatembea na mguu na mpira juu?
Kwani kukabidhiwa mkataba Simba ukitokea Yanga kuna ubaya?
Yaani wachezaji wazuri wa Yanga wote Simba mnawataka?
Hapana. Ukiona anatoka mchezaji ya Yanga kwenda Simba, ina maana kuna aidha kuna sehemu imefeli ama makubaliano yanaruhusu.
Sasa wewe kwa Yanga ambavyo unaiona Yanga sasa kuna sehemu ya kufeli.
Nafikiri watazamaji pia watakuwa mashahidi.
Lakini pia Simba kumiliki ndege kama TP Mazembe. Sasa rubani atakuwa nani?
Hiyo nimependa. Rubani yupo. Hizo ni profession. Kwa hiyo yes, ataajiriwa rubani mwenye taaluma yake, wachezaji watabaki kuwa wachezaji.
Ndege. Mmeshaanza kuijengea uwanja wa Simba.
Uwanja wa Simba tutatua hata uwanja wa Taifa pale.
Yaani mtue uwanja wa Taifa, kwani Simba ni timu ya taifa?
Sio timu ya taifa, lakini timu iliyoko ndani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo tutatua pale, ikibidi baadaye kujenga uwanja tutajenga.
Sasa unafuga mbwa wakati haujaandaa chakula.
Kimoja kimoja, hata nyumba unaanza chini msingi, baadaye unakuja kumalizia na paa.
Sasa nyie mnaanza na ndege kabla mjajenga
Haina shida, ni makubaliano tuna serikali yetu kituamini kwamba tutatua, tutatua.
na mna hela za kununua ndege?
Hela tunazo.
Mnatoa wapi?
Hela tunazo.
Hela mnazo mnatoa wapi?
Hela sio lazima tutembee tunamwaga barabarani. Hela tunazo. Simba ni klabu kubwa sana.
Lakini pia habari nyingine katika gazeti la Msimbazi kwa siku ya leo, wiki mbili. Lakini pia nyingine anasema Liva kuwapiga bei nyota 6. Na habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Msimbazi ni habari anasema ni kweli narudi tena Msimbazi, asema Okwi. Hizo ndizo habari kuu ambazo zipo katika gazeti la Msimbazi.
Mkononi ninalo gazeti la Champion na habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wangu wa mbele inasema mmekwisha, Yanga yatangaza mashine 5 mpya.
Hapo zaidi ya ndege hiyo.
Kuanza kutua wiki hii, Morrison aletewa mpinzani matata rasmi, wamalizana na Mnyarwanda hatari, asaini miaka 2.
Safi sana Yanga.
Lakini pia kuna habari inayosema mnyama achezea sharubu da. Mnyama achezea sharubu da.
Mnyama nani huyo? Simba.
Ni Simba. Ni Simba.
Alipigwa ngapi ya?
Ni Simba. Hajapigwa. Hajapigwa. Wametoka sare.
Na Ruvu Shooting.
Yes, wametoka sare. Wametoka.
Wamepapaswa.
Hapana, tumepapasana.
Wamepapaswa.
Wamepapasana.
Wamevutwa sharubu.
Hapana, ni kwa sababu mtu ni mkubwa basi lazima asemwe. Lakini mpira ni mpira na timu zote zina.
Hongera sana. Mimi nilikwambia jana hapa kwamba hongera sana Masau Bwire. Hongera Ruvu Shooting. Lakini habari nyingine
Kuna habari nyingine pia hapa chini nasema Morrison ageuka bubu Yanga. Na nyingine hapa chini nasema ili jina lisomekaje? Sven ama Sven.
Steven.
Sven ashuka na mikakati mizito. Mbele mikakati mizito Bongo. Lakini mwisho inasema Arsenal yashinda vita kumnasa Upamecano.
Asante sana. Lakini pia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, kurasa zake za michezo, anasema Simba hesabu za Goma. Simba hesabu za Goma.
Simba hesabu za Goma. Mimi nawapenda sana hao nani, gazeti la Mtanzania. Anasema Simba hesabu za Goma, yani kichwa cha habari kifupi tu, hesabu za Goma. Utaji kwamba kumfunga Ruvu, Ruvu kakung'ang'ania.
Ukishakuwa baba lazima ulaumiwe tu.
Lakini hapa namuona mshambuliaji wa Simba, anasema mshambuliaji wa timu ya Simba Meddie Kagere akiwatoka wachezaji wa Ruvu Shooting wakati wa mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hapo jana. Lakini pia habari nyingine anasema Mkwasa na Mwadui, Mkwasa ya Mwadui yatawakuta ya JKT. Hizo ni habari ambazo zipo gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu.
Nimalizie katika gazeti langu la Champion ukurasa wa nyuma inasema Dortmund yasema Jadon Sancho haondoki. Lakini vile kuna habari inasema Zinedine Zidane tupo tayari kwa fainali 11. Kwa fainali 11.
Yeah.
Lakini vile vile hapa chini inasema Barca yarejea kwa kishindo kikuu La Liga.
Lakini pia gazeti la Majira ukurasa zake za michezo anasema Ruvu Shooting waipunguza kasi Simba. Ruvu Shooting waipunguza kasi Simba. Wavunja rekodi iliyolindwa misimu mitatu. Ni Ruvu Shooting wameipunguza kasi Simba, wamevunja rekodi iliyolindwa na Simba misimu mitatu. Ruvu Shooting. Wanajeshi hawa wanakwambia hapa pana mgambo, wanasema wote wanajeshi. Ruvu Shooting yaipunguza kasi Simba. Habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa mbele gazeti la Majira anasema Yanga yatoa onyo, VPR wadai ni zamu ya mafante. Sio
Anyway, katika gazeti la Habari Leo michezo kuna habari inasema Ruvu ya ikazia Simba.
Safi.
Lakini vile vile kuna habari inasema Juma Abdul, Yanga sasa ni shwari.
Swali namna vurugu sasa hivi.
Anyway, sawa. Lakini kuna habari inoga hapa inasema Nikki wa Pili inasema niliwahi kuwa wa mwisho darasani. Nikki wa Pili nafikiri unamfahamu, ni miongoni mwa wasanii machachari sana katika muziki wa kizazi kipya, hususan katika hip hop.
Inawezekana sasa hivi amekuwa wa kwanza. Yaani kuwahi kuwa wa mwisho sio tatizo, kwamba umeendelea kuwa wa mwisho katika maisha. Unaweza ukawa wa mwisho lakini ukafaulu katika maisha. Sasa hivi ndio msanii mzuri tu.
Nafikiri hii ilikuwa ni kauli ya hamasa kwa vijana kwamba kuwa wa mwisho sehemu fulani, kufeli sehemu fulani sio kufeli upande wa pili.
Kuwa wa mwisho sio kufeli maisha.
Kwa hiyo unaweza ukafeli upande mmoja na ukafanikiwa upande wa pili.
Yeah.
Hii ni kauli ya hamasa na kumtia moyo.
Gazeti la Nipashe au kurasa za michezo anasema Simba Ruvu hakuna mbabe, ni katika mbio za kuwania ufalme wa ligi kuu Tanzania bara. Kichuya aanza kufanya. Hili gazeti la Nipashe.
Lakini pia kuna habari nyingine hapa chini inasema Yanga tuliweka tofauti pembeni.
Na ndio maana sasa hivi anafanya vizuri. Na ondoeni hizo.
Sisi hizo hatuna.
Nani? Nyie nani?
Hizo tofauti sisi hatuna, ndio maana kila siku tunakuwa mabingwa. Yeah.
Mabingwa bila kuifunga Yanga bwana.
Kwa hiyo
Na mtazamaji wa Matukio Daima TV, gazeti la mwisho ambayo kwenda kuhitimishia gazeti la Uhuru. Uhuru leo amekuja na nipe.
Uhuru wanasema Simba yapunguzwa kasi.
Simba yapunguzwa kasi.
Lakini pia inasema Kichuya ang'ara.
Lakini pamoja na kasi kupungua.
Kasi inapungua lakini wachezaji wanang'arisha nyota zao. Lakini pia kuna habari hapa chini inasema Morrison kuikosa JKT Tanzania. Na kuna habari pia hapa inasema Erasto Nyoni ajipanga. Lakini vile vile kuna habari picha hapa ikimuonesha kiungo wa Simba Hassan Dilunga akimtoka beki wa Ruvu Shooting wakati wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana. Timu hizo zilipotoka sare ya 1-1. Nafikiri mpenzi mtazamaji anafahamu hilo. Kipute kilichokipigwa jana pale. Anyway, lakini
Lakini hamkuweza kutoka na ubingwa au mpira una ni matokeo matatu.
ubingwa ni kitu kingine na soka ni kitu kingine. Ya, ubingwa ni sehemu ya soka, lakini lazima uangalie makali ya wachezaji na ubora wa timu.
Lakini mlijitahidi.
Hapana, ni kawaida yetu. Hata hivyo bado tulionyesha no, tulicheza chini ya kiwango kwa sababu kimsingi sisi ni wakubwa, sisi ni baba zao, kwa lazima tuoneshe uwezo mkubwa.
Mliponea kwenye tundu la sindano.
Kwa watoto wanaposhinda sisi tunafurahi kwa sababu wanakuwa, lakini tunatakiwa tuwanyuke ili wajifunze.
Mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba magazeti ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo ni pamoja na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, lakini gazeti la Majira, gazeti Huru la kila siku na gazeti ya michezo, gazeti la Msimbazi. Kwa upande wangu ndio ambayo nikwenda kukusomea asubuhi ya leo.
Nami niseme kwamba nilikuwa nawe nikikusomea gazeti la Champion ambalo ni gazeti la michezo, lakini pia nilikuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nilikuwa pia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, na mwisho nilikuwa na gazeti langu la Uhuru, ukweli daima.
Mtazamaji, kwamba tumeona aliyoandikwa katika magazeti na unaona kwamba leo pazia la urais kule Zanzibar linafunguliwa, na mimi umeona leo nimekuja special kidogo,
Ndio. Unataka kuchukua fomu?
nimekuja kivingine kwamba nafasi tusiziachie, sababu aliyetoka ni mtu mzima, kwamba lazima sasa hivi kijana aweze kuingia.
Okay. Okay. Kwa labda utuambie umekuja kwa staili gani ambayo itatuonyesha kwamba umekuja kivingine na unafaa kufanya hilo unalokusudia.
Kwa ukweli ndugu wa Tanzania, kwamba nimelazimika asubuhi hii ya leo baada ya kufikiria sana, kutafakari sana, kuona kwamba vijana sasa tunafaa kuweza kuingia katika nafasi za uongozi. Na nimekuwa nikiona kwamba wengi wanatangaza, wanaita waandishi nini, lakini mimi nimeamua nitangaze kimya kimya. Nimetangaza ndani ya sakafu ya moyo wangu.
Okay.
Siku nikiwa nimelala, nimeota nipo kwenye msafara, naongozwa na magari yanapiga ving'ora,
Kwamba tayari ushakuwa rais.
kwamba ving'ora vinapigwa nini. Lakini baadaye baada ya kushtuka,
Ukajikuta upo kitandani.
nikakuta nipo kwenye ile gari ya corona ile. Sasa sijajua mbio zangu za urais zinaashiria nini, nitakuwa rais wa nini?
Basi utakuwa ni mdau wa corona. Ndoto haidanganyi, utakuwa mdau wa corona, lakini sio urais. Vile ving'ola vitapita pembeni ama zile zitakuwa ni kelele za vilio wakati unakuwa mdau wa corona. Kwa sababu kama umeamka ukiwa kwenye gari la corona na kwenye ndoto uliota ving'ola huko kukiwa kuna msafara. Anyway, nafikiri mtazamaji anaweza kufafanua pia. Unajua kuna ndoto ndoto na ndoto njozi. Hiyo ilikuwa ni ndoto njozi ambayo ni rahisi kutafsiri. Ila ingekuwa ndoto ndoto tusingeweza kutafsiri kirahisi.
Mtazamaji, yawezekana kwamba wengi wanaoteshwa ndoto tu kwamba kwenda kugombea urais, lakini kwani kugombea urais kuna sifa gani kuu ili kwamba uweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Zanzibar?
Sifa
Ishu ya elimu vipi hapo?
Ishu ya elimu kama sikosei, nafikiri ni kuanzia kwa ishu ya urais kuanzia degree moja. Nafikiri tukirejea kwenye katiba huenda ikatueleza vizuri zaidi, lakini huwezi ukaingia pale darasa 7 au ukaingia form 4 bwana, ni majukumu makubwa.
Sasa hao wanaotangaza tangaza, mbona hatujawahi kusikia kwamba ni wana degree au nao ni ndoto?
Si kila mtu anajitangaza elimu yake, au ukitaka kujua elimu yake unaweza ukajua. Ila anyway tutajaribu kurejea kwenye katiba tuone katiba inatuongoza vipi katika sifa za urais. Yeah.
Okay. Tumeona kwamba Pinda ameweza kuanika pia vigezo vya wabunge wajao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Bila shaka kwamba kigezo kikubwa ambacho Pinda ameweza kuanika kwamba usiwe mgombea mtoa rushwa.
Ndio.
Yani kwamba usiwe na kwamba sasa hivi watawaangazia sana wabunge waliopo madarakani. Wataangazia wabunge waliopo madarakani na matajiri ambao wamekuwa wakitumia pesa kama ndio fimbo ya wanyonge. Kwa hivyo inawezekana kwamba Bwana Mario hapa ukawa rais ama eti ukawa rais, ukawa mbunge au ukawa diwani, kwa sababu kama pesa zitathibitiwa, watadhibiti pesa kwa hawa wabunge waliopo madarakani, watadhibiti pesa kwa hawa matajiri ambao watataka kuingia kwa vigezo vya pesa. Bila shaka kwamba ambaye wanaweza wakatakata majina wale, kwa sababu wanasema tuleteeni watu wenye sifa bila nyie kuweza kuwakata. Wao watateua labda majina matatu, majina matatu ndio ambayo atakuja kupigiwa kura, na katika yao watakao kuja kupigiwa kura kwamba hakuna atakayekuwa anajua kwamba mimi nimo ama mimi simo. Kwa hivyo unaweza ukaanza kampeni sasa hivi, baadaye kumbe ukuta wewe haumo.
Na nafikiri ni jambo zuri Na niseme tu kwamba hii ni fursa nzuri hasa kwa vijana, kwa sababu vijana wengi sasa hivi bado wanapambana na maisha na wengine ndio kwanza wametoka vyuoni, bado hawajawa na mtaji, hawajaweza kuaccumulate pesa za kutosha kwa ajili ya kufanyia mambo kama vile ya kampeni ambayo ile ni pata potea, yamkini ukarejeshewa ama usirejeshewe. Sasa kama viongozi ambao ni lulu ya taifa ambao tayari wameshalitumikia taifa hili kwa muda mrefu, na hususan Mheshimiwa Pinda amekuwepo serikalini muda mrefu sana, kama unafahamu, ni miongoni mwa viongozi ambao wanaifahamu serikali kiundani. Kama watapigia kelele hili na kulisimamia kwamba moja kati ya sifa ya kiongozi kugombea ni asiwe mtoa rushwa, basi hata yule mwenye sifa zingine nzuri akawa hana pesa, itakuwa ni fursa kwake pia kugombea.
Na kwa sasa hivi kwamba kwa utaratibu ambao labda wameuweka kwenye CCM kwamba unakuta mgombea wa nafasi X ama ubunge au diwani kwamba anaenda yani hana kitu kabisa. Na nasikia sasa hivi wanapiga kweli mizinga kwa makatibu wenye viti, yani akienda ofisini yeye ameenda hana hata nauli, anakwambia bwana, mimi nimekuja ila sina kitu, niwezeshe niweze kurudi. Wakati zamani kwamba akija mgombea, nilikuwa naangalia ile 90 na ngapi ile wakati Rais Magufuli anaingia madarakani 2000 na ngapi, 2005. 2005 nilikuwa naangalia kwamba wamekuja hao wagombea wengine wenye pesa pesa, uwanja wa Samora unajaa. Uliona kama vile alikuwa akija Lowassa, mji mzima ulizizima.
Yeah.
Sio akija nani, mji mzima ulizizima, kina Membe, mji mzima ulizizima. Lakini nani ambaye alijua Magufuli anakuja Iringa?
Hakuna aliyejua. Hakuna aliyejua.
Mimi nakumbuka siku hiyo. Basi tu bwana.
Anyway,
Nakumbuka siku hiyo Mheshimiwa Magufuli anakuja Iringa kuweza kuomba kuweza kuomba kudhaminiwa na wanachama. Nimekutana naye CCM mkoa pale. Amesimama tena, amesimama kwenye ngazi pale pale CCM mkoa nje pale, amesimama pale. Anambia mheshimiwa shikamoo, mbia marhaba. Mimi nikaona nani, kwa sababu wengi kwamba walikuwa wanafuata upepo, nikajua yupo kwenye mishemishe zake tu, lakini hakuna kiongozi ambaye alikuwa ametokeza yani kumpapalikia. Wengine tulikuwa tunasikia taarifa anaalika nani waandishi nini, lakini Magufuli alikuja kimya kimya, na hapa mjini alikosa wadhamini. Hapa mjini alikosa kabisa wadhamini, ikabidi aende njia ya kwenda Kilolo huko. Njia ya kwenda Kilolo huko ambako alienda kupatiwa wadhamini, lakini hapa walisema, nafikiri kwamba waliona kama ni jiwe la pembeni ambao sasa limekuwa jiwe kuu. Kwa hivyo nasema hata kwenye hizi mbio za udiwani, ubunge na urais kwamba usimzanie mtu. Unaweza leo labda ukamdharau Francis Godwin, ninapokuambia kwamba mimi leo nimekuja kwa maana ya kuchukua fomu. Huwezi ukaanza safari kabla hujapata maono.
na mimi nadhani unaweza ukafeli kwa sababu tayari wewe umeshajiandaa kutoka nyumbani kwamba leo nimetoka katika mfumo wa kuchukua fomu. Kumbe swala la kuchukua fomu halihitaji muonekano, ni dhamira yako ya ndani na kusudio lako unalotaka kuwafanyia Watanzania. Basi wewe njoo vyovyote vile watu wanavyokufahamu, usijiandae kwamba sasa nimetoka kwa mtoko wa kuchukua fomu.
Kwa hivyo nataka nije na jembe, nije na nini mchafu mchafu.
No. Sasa hizo ni dalili za kufeli. Na anyway, wanasema adui muombee njaa. Sidhani kama utafanikiwa kwa sababu tayari kuna kitu unachokifocus mbele yake.
Mimi maneno yako utakuja kuyakumbuka mbele ya safari. Mtazamaji wa Matukio Daima, hadi kufikia hapa tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha mjadala magazetini asubuhi ya leo. Kumbuka Jumatatu ya Juni 14 15 ambapo tumeweza kuletea kipindi hiki cha mjadala magazetini. Mimi naitwa Francis Godwin,
Naitwa Mario Soko.
lakini pia tulikuwa na mpiga picha wetu Kiamba Boy ambaye ameweza kukuhakikishia mambo yanakwenda safi. Asante na endelea kuwa nasi.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 074224.
0555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.